Bwana we, maisha yanatufunza sana sana. Maisha yanataka kila siku tufanikiwe. Maisha yanataka kila siku tuweze kujifunza jambo jipya jema ambalo linaweza likatufanikisha ili tuweze kufika sehemu fulani. Leo nataka nikujuze ishu moja hivi, ishu ambayo ni ya kusisimua, maana Mwenyezi Mungu alituumba, akatuleta katika ulimwengu huu, akatupa mikono, akatupa miguu, akatupa macho, lakini hakushindwa kutupa akili ya kuweza kujiongoza na kuongoza hivyo vitu ambavyo sisi tunavitumia. Ingawa kuna watu wanatumia kwa ubaya na kuna watu wanatumia kwa uzuri, lakini wote lengo ni kufanikiwa. Nadhani kama unaisikiza story hii, ni story ambayo inaweza ikakupa mwangaza, story ambayo inaweza ikakuinua, story ambayo inaweza ikakuweka katika maisha mengine tofauti. Biology inatuambia ama inasema, baada ya tendo la ndoa, mbegu za kiume zinazoingia kwa mwanamke ni takribani mbegu milioni 300, na zote huanza kuogelea na kuelekea kwenye yai la kike. Kati ya hizo mbegu milioni 300 zinazofanikiwa kufika sehemu husika kwenye yai ni mbegu 500 tu, nyingine huchoka mapema na kufa njiani. Vile vile katika hizo mbegu milioni 300 ni mbegu 500 tu zinazofanikiwa kufika kwenye yai, na mbegu moja tu ndio hushinda na kuingia ndani ya kutengeneza kiumbe. Mbegu hiyo ni wewe unaisikiliza ujumbe huu.
Jimbasha.com.
Biology inatuambia kuwa ulikimbia mbio na kuwashinda wenzio 200,999,999, na ndio maana leo upo duniani. Usingekuwa mshindi katika mbio zile, leo usingekuwepo duniani. Je, umeshawahi kufikiri juu ya hili? Ulikimbia bila macho, mikono wala miguu na ukashinda. Ulikimbia bila elimu yako, ujuzi wala vyeti na ukashinda. Ulikimbia tena bila msaada wa mwingine yeyote yule na ukashinda. Ni kitu gani leo cha kukufanya uweze kushindwa katika maisha kiasi cha kukata tamaa? Kama kweli wewe ulikuwa mshindi na ulitaka kutoka kama shujaa na ulitaka ufanikiwe na ulitaka kuwashinda wenzako na ukafanikiwa kuwashinda bila macho, bila masikio, bila miguu, bila mikono, bila kichwa, lakini uliweza kufika ukiwa ni kitu kidogo sana, yani kisicho hataonekana kwa macho, lakini uliweza kukimbia na kuweza kuwashinda wote 200,999,999. Niamini, wewe unayemsikia Bill Gates, wewe unayemsikia Dangote, wewe unayemsikia Diamond Platnumz, wewe unayemsikia Davido, wewe unayemsikia Chris Brown, wewe unayemsikia Ronaldo, wewe unayemsikia Messi, wote tulikuwa same. Messi alishinda katika hizo mbio za milioni 300, wewe ulishinda katika hizo mbio za watu milioni 300, na wote 200,999,999 ukawashinda. Ndipo ukafika hapo na ukasema mimi ni shujaa, natoka kama shujaa. Iweje leo hii unakuwa ni mtu wa mwisho? Iweje leo hii huyo mwingine akushinde afanikiwe na wewe usifanikiwe? Ndugu yangu, e bwana we, tujitahidi. Kuna sehemu moja tu tunakosea, na hiyo sehemu naamini kabisa tukiitoboa tu hivi tumefanikisha. Tusahau story nyingine kwanza, tuhakikishe na tukumbuke kwamba si wao wanaweza peke yao, hata sisi tulishinda kama wao. Hakuna hata mmoja aliyezaliwa duniani akiwa na nguo. Niambie, yeyote aliyezaliwa na meno kuja duniani, aliyezaliwa akiwa na nywele zake ngumu kama hizi unazoziona, kama wote tukuzaliwa na nywele laini, wote tulizaliwa hatuna chochote, tuna viungo ambavyo vilikuwa vimeshajitengeneza baada ya kuwa mshindi. Mbona watushinde wao? Kwa nini yeye anishinde mimi? Hujiulizi hilo swali, mtu wangu. Haya ni maisha tu, lazima tufanikiwe wote. Tumia njia inayofaa ili uweze kufanikiwa, na naamini kabisa ukitumia hiyo njia basi unakwenda kuyatoboa maisha. Kuna sehemu kidogo sana ambao tunakosea, basi tunatakiwa tuparekebishe hapo ili tuweze kutoboa na sisi. Sasa unayo macho, mikono na miguu, una elimu, ujuzi na maarifa zaidi, unaongozwa na maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini uweze kushindwa? Tafakari, weka malengo, muombe Mungu kisha pambana. Ulizaliwa ukiwa mshindi, usiishi maisha ya kushindwa shindwa. Wewe ni shujaa, amini na utashinda katika maisha yoyote yale. Ukimweka Mungu mbele, ukaweka elimu yako mbele, mikono na miguu yako, macho, Basi unaweza kushinda. Usitegemee watu sana. Katika maisha yoyote mtu anakusaidia maarifa kidogo sana, lakini maarifa mengine ambayo uko nayo kichwani kwako kama huiongezi, maana tunaambiwa akili za kuambiwa changanya na za kwako, ndipo unaweza ukafanikiwa katika maisha. Siku zote tukae chini, tusali, tumuombe Mungu, tumshukuru pia kwa usiku, kwa mchana, ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ya kesho yanahitaji maandalizi ya leo. Leo usipojiandaa, basi kesho utakufa njaa.
Jmbasha.com.
Mungu anatulinda, Mungu anatupenda. Kupitia jmbasha.com, kupitia J Mbasha Media, basi tumekuletea story hii hapa uweze kuisikiliza na wewe uwe shujaa, ukafanikiwe, ukafanikishe kile ambacho umekipanga katika maisha yako, maana Mungu ni wa kila mmoja. Ulikimbia bila macho, bila mikono, bila miguu na ukawashinda wenzako 200,999,999, na wewe mmoja tu ukaweza kufika. Kuna wale waliochoka wakaishia njiani, kuna wale waliokufa ambapo walikaribia kukushika hata wewe wakurudishe nyuma wakaishia njiani. Sasa wewe ulifanikiwa kufika, wewe ulifanikiwa kutoboa katika maisha. Wacha kutoboa masikio, ulimi na vitovu. Wengine wanatoboa mpaka sehemu za siri, lakini maisha unapata hawajatoboa. Jitahidi ndugu yangu, tujishike wenyewe. Ambapo unapoona umeshindwa, ndipo mwingine anatakiwa kuja kukusaidia. Sasa wewe hujaonyesha hata nia moja kutaka kufanikiwa, lakini unatamani sana fulani aje akushike mkono akuinua kuweke sehemu fulani. Unafikaje sehemu fulani wakati wewe mwenyewe hujajipanga mwanzoni? Hii ni jmbasha.com na kushukuru sana. Hadi wakati mwingine, tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe hapo chini, share na wenzako story hii kama ina mashiko kwako, ili waweze kuipata story kama hii, kuwa inspired na waweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini pia ombea kila yule ambaye unahisi ni mbaya katika maisha yako, ili aweze kufanikiwa. Labda akija kufanikiwa akawa na kitu kizuri, anaweza akawa ni mwema kwako pia akakushika mkono. Na hata kama we ni mbaya kwa mtu fulani, emjaribu kuondoa huo ubaya, kwa sababu mafanikio mengine yanazibwa na ubaya wako ambao unawaonea wenzako. Kwa hiyo mimi nakujali na ninakupenda sana. Nashukuru sana kuwa karibu na jmbasha.com. Hadi wakati mwingine, asante na asante sana.
JMBasha.com.